Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa AlFatah TV Online. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Lakini mababa wenyewe wamelelewa zama hizo zenye maadili.
Ndiyo.
Nini tatizo?
Matatizo bila shaka kila mmoja anaweza akatoa maoni yake tofauti tofauti.
Naam.
Mimi ninavyoamini hivyo kwamba kila mmoja na maoni yake tofauti tofauti. Mabadiliko.
Mm.
Mmoja anasema mabadiliko ya kiwakati, na mabadiliko haya mengine yameletwa au yamekuja kutokana na huu utandawazi ambao upo. Najua Zanzibar mara nyingi wanatumia kauli hii sana kwamba Wazanzibari tumekuwa na desturi moja ambayo pande moja nzuri, lakini upande mkubwa sio nzuri sana, ya wigo, kuiga iga kila kitu, kuona kwamba kitu hichi ni kizuri ilhali kiko kinyume na maadili yetu, kiko kinyume na utamaduni wetu.
Mm.
Tunapenda sana wakati mwingine usasa usasa, ambao wakati mwingine usasa ule unatuletea madhara. Sasa moja ni haya kwamba watu wanaangalia kwenye mitandao, wanaangalia kwenye kitu gani na kitu gani, wakaona katika mataifa mengine kuna mambo kama haya, katika maeneo mengine kuna masuala kama haya. Mtu anakuwa na mchumba wake anamtafuta zamani na hivi na hivi. Kwa hiyo matokeo yake sasa anachokifanya naye sasa anajaribu kulifanyia kazi katika familia yake lile aliloliona kule kwa watu wengine. Kwa hivyo mitandao, watu kutoka, sababu sasa hivi tunatoka sana kila dakika. Ukiangalia boti zetu zinajaa kila wakati, ukienda kwenye ndege zinajaa kila wakati, na asilimia kubwa pengine 85 mpaka 90 sisi wenyewe huko tunakokwenda tunayachukua ya huko tunayaleta kwetu.
Lakini tuna kamishna, mara nyingi napenda kuzungumza, huwa tunaona mataifa mengine huamua kabisa tuishi katika mila na desturi zetu, na baadhi ya vitu kunakuwa kuna udhibiti fulani. Manake kama tukufikia na hisi tukasema hiki kilichobakia tukidhibiti kwa hali zote tutapoteza. Nikiwa na maana vitu vingi vyetu vya utamaduni kwa kweli vinapotea katika jamii. Sina uhakika, lakini mimi nina taarifa kamishna, mpaka sasa hivi yasmini ziko za bandia, makoje yako ya bandia siku hizi.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa kinaona tunamalizika bila kuwa na mkakati hasa na serikali kutia nguvu, tunaweza tukayapoteza hata haya machache ambayo yamebakia.
Makoja ya bandia, sumini za bandia, lakini na za asili zipo vile vile mpaka leo. Sumini za asili zipo na zinatengenezwa kwa majumbani. Hali kadhalika na makoja vile vile yapo ya asili na yatengenezwa kwa majumbani. Na nataka kusema kwamba sisi au serikali kwa jumla
Naam.
imo katika jitihada kubwa ya kurejesha mambo mengi ya kizamani ambayo yanatija kwa jamii, yanatija kwa raia, yanatija kwa Wazanzibari.
Mm.
Na ndio hii tunayozungumza. Moja katika jitihada zinazofanywa na serikali ni hii kuandaa vipindi mbalimbali.
Mm.
Hivi vipindi, Sheikh Rashid, lengo lake moja ni kuwazindua na kuwakumbusha Wazanzibari, kuwafahamisha watoto wetu, kuwaelimisha vijana wetu kwamba jamani, tulikuwa tunaishi hivi na maisha haya tulikuwa tunaishi ndio maisha yaliyotuletea yakatutambulisha katika dunia nzima kwamba Wazanzibari ni watu wenye tabia njema.
Mm.
Ni maisha yaliyotutangaza vyema.
Mm.
Kwa hivyo lazima turejee kule tulikotoka, japo si katika maeneo yote. Maana tukubali kwamba hakuna utamaduni usiobadilika, lakini mabadiliko yenyewe tuyaangalie ni mabadiliko ya aina gani. Kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia masuala ya vyakula hapa hapa studio.
Mm.
Tukasema sasa hivi iko biriani katika kiwango kikubwa, katika shughuli zetu nyingi inakuwa biriani. Biriani pengine asili yake haikuwepo hapa.
Mm.
Zaidi katika shughuli zetu na sikukuu tulikuwa tunapika pilau, biriani haikeri. Ni mabadiliko, bado ni mabadiliko mazuri, haikeri. Zamani miaka ya nyuma watu walikuwa wanavaa, wanawake au mama zetu, unaweza ukakuta kiwango kikubwa cha wanawake pengine vichwa wazi miaka hiyo ya nyuma. Lakini baadaye, baada ya muda ikaonekana kwamba hapana, stara ya mwanamke kiutamaduni ni hii, avae hivi.
Mm.
Hili ni badiliko jema, wala haliwezi kupingwa, na ndio maana ukakutia kwamba kila mmoja analifurahikia.
Mm.
Lakini vinginevyo, kinyume chake, yakitokea mabadiliko ambayo ni tofauti na yale ambayo kwamba tumekuwa nayo kwa muda mrefu, yaliyokuwa yakitujenga katika maadili mazuri, hayo tutapambana nayo. Kwa hivyo serikali inafanya jitihada mojawapo hii ya kuandaa vipindi mbalimbali kuwaelimisha na kuwakumbusha Wazanzibari, kuwakumbusha wazazi ambao pengine wao waliishi katika maisha hayo ya zamani, kwamba kwa nini usikae na watoto wako ukawaelimisha, ukawafahamisha kwamba ubora wa maisha huu, uzuri wa ndoa ni huu, malezi ya watoto ni haya, kwa sababu watoto wetu nao wanazaa. Lakini je, watoto wetu wanawalea vipi watoto wao, kwa maana wajukuu zetu? Sisi tulilelewa vipi na sisi tumewalea vipi watoto wetu, na wao wanawalea vipi? Sasa utakutia mambo kama haya ni mambo ambayo yanasaidia katika kupunguza. Na mimi imani yangu si kwa maana kwamba utamaduni utafika pahali utamaliza, hapana. Kwa jitihada zinazofanyika za serikali, utamaduni Sheikh Rashid katika kipindi kifupi kijacho kwa asilimia kubwa, kwa sababu kwanza nashukuru na nawapongeza sana Wazanzibari hivi sasa, wengine wapo ndani ya Zanzibar, wengine wapo nje, wanavisifia vipindi hivi na wanasema kwa kweli, baadhi ya watu sasa wanathubutu kusema, baadhi ya vijana kwamba kwa kweli kumbe mlikuwa mnaishi katika maisha yaliyo bora sana, kama ilikuwa ni hivi ndiyo. Sasa ile mtu akikwambia kwamba mlikuwa mnaishi katika maisha haya, maanake tayari na yeye ameshakuwa na hamu ya kutaka kuishi kama ambavyo mlikuwa mnaishi. Kwa hivyo imani yangu kwamba kwa kupitia vipindi kama hivi na kwa jitihada nyingine ambazo kwamba tunazifanya, basi utamaduni wetu utaendelea kudumu, na kwa asilimia kubwa yale ambayo yalionekana yameonekana kwamba yametoweka yatarudi.
Kuna mada iligusia habari ya vikuba.
Naam.
Kamishna, 75% sasa hivi wenye shughuli ukenda vikuba vya bandia 75%. Miasumini ipo kama anafanya, lakini 75% mtu kabandika hapa, mtu kabandika mikononi. Hatujui vinatoka wapi, sijui kama China ama wapi, wala hatujui vina madhara gani. Nafikiri vinatoka China, sijui wapi, lakini lazima vitakuwa na madhara vile vitu. Lakini 75% vikuba Zanzibar vinapotea. Usikione hapa na uwaje kunde kafikiri cha kikwajuni kile cha kununua kile kwa watu hivi hivi. 75%. Na kama nataka uhakika wa shughuli, si maafisa wapo kule, mangalie waende, si mchana si usiku.
Sawa. Mm. Tulikuwa tunataka kutamatisha, turudi sasa hapa kwenye harusi sasa. Tuizungumzie siku ya akdi sasa, siku ambayo kijana anashika mkono ule. Ile siku ilikuwa ni siku ya aina gani hasa kwa zama hizo, baina ya familia hizi mbili, lakini pia majirani na watu wa karibu?
Tungesema kwamba kulikuwa na maandalizi gani mpaka kufikia ile siku ya akdi yenyewe.
Naam. Naam.
Hapo ndio pahala ambapo kwamba pengine tulikuwa tupagusie hapo kwanza.
Tafadhali.
Tulikuwa tunatumia harusi, so akdi
Naam.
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 huko zamani, si kweli?
Naam.
Akdi imekuja mambo ya siku hizi haya.
Ndio.
Naam.
Hiyo siku ya harusi yenyewe.
Naam.
Zamani ilikuwa harusi tu.
Naam.
Na hii akdi nafikiria pia imekuja kwa zaidi kwa athari za dini na kwa ninavyoelewa mimi kwamba tukubali utamaduni wetu umeathiriwa katika kiwango kikubwa na dini ya Kiislamu.
Naam. Sahihi.
Hiyo lazima tukubali tu.
Naam. Sahihi.
Ndio ulivyo utamaduni wa Zanzibar. Kwa hivyo sasa hivi kuna baadhi ya maneno yanatumika Wataalamu watakwambia kuna istilahi zinatumika kwa katika maeneo fulani fulani.
Naam. Naam.
Sasa hiyo akdi imekuja katika msingi kama huu, lakini zamani ilikuwa ni harusi tu.
Naam.
Mpaka siku ya harusi yenyewe, siku ile ya kushika mkono, kulikuwa na maandalizi gani?
Naam.
Yapo maandalizi mengi sana.
Tafadhali.
Moja kalitaja biashara, yule mtoto mwanamke mwenyewe kule binafsi siku 7 yuko ndani, kama kwamba utaona kama fungate yake inaanza kabla, maana kuna kitu kikiitwa fungate.
Mm.
Leo fungate hakipo, ndugu mtangazaji, haipo kabisa.
Mm.
Day out nini ya nini yenyewe.
Lakini zamani kulikuwa kuna kitu kinaitwa fungate.
Naam.
Sasa mwanamke alikuwa ana fungate yake peke yake siku 7 kabla. Ndio hiyo anasema, yake fungate ni siku 7. Ndio maana yake. Kwa hivyo anawekwa ndani, kuna baadhi ya mambo anapewa yafanye, lakini kuna baadhi ya maelezo anafahamishwa.
Fundishwa.
Wanakuja mashangazi, wanakuja masomo.
Mm.
Zamani kulikuwa kuna mtu anaitwa somo, sijui siku
Naam.
Ndio.
hizi kama mpaka leo yupo hayupo.
Yupo.
Anakuja somo, manake ni yule ambaye kwamba alimshughulikia wakati alipopata ukubwa.
Mm. Pata ukubwa.
Kwa hivyo anakuja na yule ndio alikuwa anatazamwa zaidi, kwa sababu ikiaminika kwamba yeye ndio kama mhusika mkuu wa ile jambo.
Mm.
Mtoto wako huyo. Kuharibika kwa mtoto, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, basi alikuwa anaangaliwa yeye.
Mm.
Maana kama labda pengine mkono wake haukuwa mzuri au hivi au hivi na kadhalika. Kulikuwa kuna tafsiri chungu mzima. Kwa hivyo anapewa maneno chungu mzima. Lakini na mtoto mwanamume naye haekwi ndani moja kwa moja kama hivyo, lakini na yeye alikuwa anawekwa kitako, naye kupewa maelezo yake, akafahamishwa.
Mm.
Na kabla ya hapo tukumbuke kwamba Zanzibar vile vile tulikuwa tuna mambo hayo hayo ya kiutamaduni, masuala ya unyago pia ulikuwepo katika kiwango fulani, ingawa unyago uliokuwepo hapa ni tofauti na unyago unaofanyika katika maeneo mengine.
Kamishna, kijana anayekutazama nasikia unyago, hajui nini unyago hasa.
Yeah. Ndio nasema labda tuje tuweke siku maalum ya kuyazungumzia mambo kama haya. Lakini ulikuwepo, lakini unyago wa Zanzibar ulikuwa unafanyika moja ni kwa haya masomo.
Mm.
Make ni mafunzo tu. Na tafsiri fupi kabisa ya unyago wanaitafsiri kwamba ni mfano wa chuo kinachomwandaa mtoto mwanamke namna ya kuishi vyema akiwa katika ndoa. Tafsiri fupi kabisa hiyo.
Mm.
Kwa sababu anapopelekwa unyagoni anakwenda kupewa maandalizi ya namna ya kuja kuishi vyema katika ndoa.
Mama, unyago upo mpaka leo?
Ukiutaka unakuwepo.
Naam.
Kwa hivyo utakuta kwamba zamani, ndugu mtangazaji, ule unyago ulikuwa zaidi ukitawaliwa na masomo, wakikaa nao sana, lakini vile vile ulikuwepo ule wa kijumuiya vile vile kwa baadhi ya maeneo.
Mm.
Kwa hivyo hule vile vile uliwaandaa vizuri sana watoto wa kike namna gani ya kuja kuishi na mume.
Naam.
Na hakika kwamba mtakuwa mmepata kusikia watoto wanaume zamani zaidi walikuwa wanaandaliwa na wao japo katika kiwango kidogo wakati wanapofanyiwa jando.
Mm.
Siku hizi hakuna tena jando.
Kweli.
Zanzibar jando haipo, sijui katika maeneo mengine, lakini sidhani kama Zanzibar jando bado ikalipo.
Naam.
Siku hizi watu wanafanyiwa dawa kama inavyoitwa, na kile kwenda kutahiriwa, sijui wanasema kwamba ni kufanyiwa dawa au wengine wanasema kufanyiwa sunna.
Mm. Naam. Naam.
Mtoto kafanyiwa sunna, lakini zamani kulikuwa kuna kitu kinaitwa jando.
Yeah. Naam.
Vijana wanachukuliwa na kwenda kuwekwa pahala fulani kwenye nyumba fulani, wakafanyiwa hiyo habari yenyewe.
Mm.
Na ina mambo mengi, kwa sababu kulikuwa hata hakuna mambo haya ya sindano za ganzi na nini na nini. Kwa hivyo walikuwa wanatizama wale watoto, yule ambaye atavumilia labda kwa wingi ukamsikia anagugumia ndani kwa ndani tu huko, asikembwa huyu kweli huyu simba huyu. Lakini wengine wakiguswa tu makelele, sasa yale makelele mtoto wewe hatakikani, mtoto wa kiume hutakikani hivi, utakikani uwe mvumilivu, wewe utakuja kuongoza nyumba, utakuja kuwa hivi na hivi. Anaelimishwa pale na pewa maelezo chungu mzima. Kwa hivyo alikuwa anaandaliwa huku na huku alikuwa wanaandaliwa. Kuna maandalizi ya kila aina, hata madada wakati mwingine wanakaa na mdogo wao, wanampa maelezo wale walioshaolewa waliokuwa wakubwa wale, wanamfahamisha namna gani kwenda kuishi na mume. Kwa hivyo kuna maandalizi mengi sana, mbali ya yale matukio yatakayokuja kuja kufanyika siku ya shughuli yenyewe, pengine hiyo Kuchorwa zamani hakukuwa na kuchora, kulikuwa hakuna kutiwa hina.
Mm.
Kutiwa hina, hakuna kuchora zamani.
Mpaka inakuwa nyeusi.
Kutiwa hina, tiwa hina nini, mpaka inafika siku ya shughuli yenyewe kama uliosema, tunafupisha fupisha manake.
Naam.
Kwa sababu mada bila shaka itakuja kuendelea pengine katika vipindi vijavyo.
Naam.
Lakini inafika pahala tayari muda umefika, mwanamke huko ameshaandaliwa vizuri kwa ajili ya mume, na mwanamume tayari, kama ni msikitini, kama ni nyumbani, ingawaje mara nyingi sana vile vile zilikuwa zaidi ndoa zikifanyika nyumbani kwa hapo zamani, nakuja pale kama ni ukumbini, tayari ndoa inaanza kwa ajili ya kupewa mkono.
Mm. Mm. Na hapo ndio nataka kujua, kuna vitu huwa tunaviona kwenye harusi za kileo, sasa sijui ndio watu wanaendeleza utamaduni. Kuna vitu kama vitatu hivi huwa wanaviona. Moja ni ile wakati wa kushika mkono, ile ukimaliza na kuja mtu anakupiga lijigumi la mgongo. Lakini jambo la pili, ukitaka kwenda kule kwa harusi, mlango na unazuiwa ule, unaambia mpaka ufanye utoe chochote yani. Lakini jambo la tatu pia swala la pesa za wazee,
Mkaja
mkaja, hebu tusaidieni hapa.
Ngaja. Haya yalikuwa ni mambo ya kiutamaduni, tuseme ukweli.
Naam.
Mimi nafikiri mengine sasa hivi yamepungua tofauti na zamani.
Naam.
Maana zamani ni kweli unavyosema Sheikh Rashid kwamba baada ya mume kushakupewa mkono, hotuba ishasomwa, ameshaozeshwa yule mwanamume tayari, ishafanyika kila kitu, basi anataka kunyanyuka kwa ajili ya kuwapa watu mikono, kuna ngumi huko kubwa kubwa anapigwa.
Mm.
Lakini wanaompiga ni nani?
Naam.
Ni watani. Ima pengine siku nyingine babu hasa wa yule mtoto mwanamke anayekwenda kuoa.
Mm.
Maana kama anajaribu kutoa ule uchungu wake, kwa nini umekuja kumuoa? Unafahamu, unajua mambo ya utani utani hayo.
Naam.
Unafahamu? Au wakati mwingine mashemegi zake, lakini sio mashemegi wa ndugu.
Mm.
Wale binami, tuwajomba kwa shangazi na nani, wale ndio walikuwa na nafasi kama hiyo ya kuweza kumpiga ngumi.
Mm.
Siku hizi kidogo naona imekatika kwa katika kiwango kikubwa.
Mm. Sawa.
Sasa wakitoka hapo wakaenda zao ndani. Sasa wakifika mlangoni, jambo hili lilikuwa jambo la kawaida. Mlango haufunguliwi tena, unakomewa mpaka kwa kufuli. Wakati mwingine haufunguliwi mpaka utoe.
Mm.
Sio nataka mke wewe, yale mahari ndio umewapa wengine.
Mm.
Kwa hivyo na hawa wanaofanya hivyo vile ni watani, ingawa baadhi ya maeneo mpaka mashangazi wakifanya, lakini mlango haufunguliwi.
Mm.
Kwa hivyo pale kuna kitu kinatoka, ima bwana harusi mwenyewe, lakini mara nyingi hakuwa bwana harusi, wale aliofuatana nao
wapambe.
Mm.
wale ndio tena pale watatoa. Na kipindi fulani ulikuwa unatoa chochote. Kuna kipindi ilifika ikawa mpaka wanafanya nini, kuna mapatano mpaka utoe shilingi 50,000 hapa ndio, kwa mfano ingekuwa kama leo, mpaka utoe 100,000 hapa ndio ufunguliwe mlango.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa kuna kama mapatano, hapana bwana, tena basi unafunguliwa. Ukishatoa kitu tena una nini. Sasa ukiingia ndani kuna kishindo kingine. Baadhi ya wakati unaweza ukamkutia yule mwanamke kaekewa na wanawake wengine wawili watatu, yeye yuko katikati, yuko mwisho, yuko wapi hapa, chagua chagua mkeo.
Salala.
Sasa hapo ndo penye mtihani. Kupatia ni kazi. Lakini ilikuwa ni mambo ya utani. Lazima tukubali kwamba jamani, Zanzibar tumekuwa na tabia ya utani kwa miaka mingi, na utani umetusaidia pakubwa sana.
Mm.
Utani umetusaidia hata katika kujenga mahusiano umetusaidia, ingawa utani mwingine umekuwa na madhara.
Asante sana.
Naam.
Biasha, moja ya tamaduni ambayo tunaiona Zanzibar tofauti na maeneo mengine nje ya Zanzibar, mtoto wa kike anapoolewa huja na vyombo ikiwemo kitanda, na hata kama mwanamume atakuwa na kitanda kitawekwa pembeni, kitatandikwa kile. Ndio maisha yale ya zamani au yamekuja miaka karibuni, na nini faida yake hasa?
Zamani ulikuwa unapoolewa unaenda na vyombo vyako, kitanda kama godoro lako la usufi unapelekewa mwenyewe na vyombo vyako.
Naam.
Sasa hivi unapoolewa
Mm.
anaambiwa mwanamume ulete kitanda, ulete godoro, dressing table, sijui kitu gani, showcase, anaambiwa yeye alete mume. Mbali mahari hayo, pengine mahari 500,000, 600,000, lakini na hivyo alete.
Mm.
Lakini zamani kama alivyokuwa akasema kamishna, ile 300 unayoitoa, maana pengine 300 200 kwa kipindi hicho, wazee wako ndio anaenda kununua hivyo vitu.
Mm.
Lakini sasa hivi anaambiwa anakuja kuoa au mposaji au mume mwenyewe, kitanda, godoro, dressing, sijui showcase, sijui kitu gani, baadhi ya vyombo vingine vya ndani vidogo vidogo ndo anaenda navyo mwanamke.
Mm. Mm.
Mkikorofishana, anabeba vitu vyake anaondoka navyo. Pengine umemkuta yule mwanamume hana kitanda wala hana godoro, kategemea vyako wewe, na ukiondoka anakuambia hivi, nachukua mwenyewe haki yangu hivi.
No. Mm. Unaanza maisha ya kulala chini.
Lakini zamani ulikuwa unanunuliwa kwenu vile vile, unanunuliwa kwa mahari yako aliyokuwa ametolewa 300 au 200.
Lakini mama, ina mantiki gani sasa? Si mimi kitanda ninacho?
Kimetokea wapi?
Mimi nimenunua.
Chako mwenyewe, kama chako mwenyewe
Sasa kuna ulazima lazima kile kifunguliwe kifungo alichokuja nacho bi harusi. Kuna hekima gani?
Ndio. Si mkeo wewe umeenda kuoa, chako tutakifungua, pengine cha kamba.
Na
Zamani ilikuwa kamba tu, vijana wa zamani. Kamishna, kweli si kweli?
Ni sawa.
Vitanda vya zamani walivyokuwa navyo hao watoto ambao kuwa mabale hajaoa, pengine mwenyewe ndio kitanda chake cha kamba ndo anacholalia.
siku hizi pia naam.
Lakini leo shakwenda na samadari au besera ndio kinachofungwa, na ndio vilivyokuwa vitanda vya zamani, samadari au besera.
Tuseme utamaduni unaporomoka. Huenda mtoto wa kike ana fedha na mwanaume ana fedha, pesa zipo. Kwa hiyo mtoto wa kike anakuja yeye tu na begi lake.
Kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi anakuja yeye na begi lake tu, hakuna kikombe, hakuna mbuzi ya kukunia nazi, hakuna chochote. Hii kiutamaduni hii tunaizungumziaje? Ina athari kiasi gani?
Kwanza hiyo unaizungumza sasa hivi inayofanyika na ndio mojawapo inayopelekea ndoa zisidumu sana, kwa sababu talaka ni mwanamume, talaka haiko kwa mwanamke, talaka iko kwa mwanamume.
Naam. Kwa mwanaume.
Wakati ule wa zamani, mtoto mwanamke anapokwenda na vyombo vyote vya nyumba, mwanamume alikuwa anafikiria suala hilo akitaka kuacha kwamba huyu nikimwacha ataondoka na vitu vyake vyote, mimi nitalala vipi ndani, nitaishi vipi ndani?
Vyote.
Kwa hivyo anafikiria mambo mengi, sio kumkosa mke tu, lakini kukosa mpaka, yani hekima moja ilikuwa ni hiyo, lakini mambo ya kiutamaduni kwamba yule mwanamke ende na vitu vyote vya nyumba.
Naam. Naam. Mm. Mm.
Sasa leo kama ni hivyo unavyosema wewe, mwanamume anaweza kukaa na mwanamke kwa sababu anajua kwamba yeye hakuja isipokuwa na mkoba wake tu au begi yake tu.
Mm.
Anaweza kukaa naye wiki mbili tatu, mwezi mmoja, akamwambia haya, karibu. Shatoroka yeye mwenyewe tu peke yake,
Mm.
anatafuta mwingine. So nyumba iko vile vile, haijapungua kitu.
Naam.
Kwa hivyo moja katika hekima ile uliouliza zamani kwamba kwa nini, na kweli hata kama mwanamume kitanda anacho kinafunguliwa.
Mm.
Na kwa nini kifunguliwe? Kwa sababu hii, kile kitanda anachokuja nacho mwanamke kilikuwa ni kitanda kipya, hakijawahi kutumika hata siku moja. Wewe Sheikh Rashid, hichi umeshakilalia siku chungu mzima, na ile ni siku ya harusi.
Mm. Sahihi. Mm.
Harusi ni siku ambayo kila kitu kinachofanyika pale ni kipya. Ndio maana hata yule bi harusi na bwana harusi wote wanavaa nguo mpya.
Mm.
Hata kama kuna sabuni wanazokogea kila siku, siku ile haitakiwi wakogee sabuni zile, zinatafutwa mpya. Yaani kila kitu chao kinakuwa kipya kipya kipya.
Mm.
Ndio maana kinafunguliwa kile, kinawekwa chumba chingine, kinawekwa kile cha bi harusi.
Mm. Lakini turudi kwako Biasha, hebu nisaidie. Wako wanawake ambao mwanamke anaolewa ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, hana chochote, hata kikombe hana. Hii kiutamaduni imekaa vizuri
haiko vizuri. Kama umeolewa mume wa kwanza kwa sasa hivi, kwa zamani
kwa sasa?
kama kaolewa, sifikiri kama hakupewa vyombo. Hiyo kwa sasa hivi, kama mume wa kwanza kapewa vyombo, kavipeleka wapi? Katupa, kauza,
Wengine wanatoa pesa, tunakwambia hii ni pesa ya mwanamke, labda akafanyia shughuli nyingine, amegawa kwenye familia, akafanyia kwake, anakwenda kule mikono mitupu.
Kanunua dhahabu.
Naam.
inakuwa hasara yake mwenyewe, kwa sababu unapotakiwa mwanamke uende na vyako kule. Leo unakwenda mikono mitupu, ukalalia nini?
Au ndo
Ama hapa sijafahamu.
Wazo la Sheikh Rashid anasema vipi? Siku hizi unakwenda katika nyumba ambazo tayari kila kitu kimo. Pengine mtu kaolewa kwenye nyumba ile, baada ya muda kaachika, anakuja kuolewa na mume mwingine, kuna nyumba nyingine iko kama vile mfano wake kaachika. Inawezekana kutia katika swala kama hilo kwa mwanamke kwa hana vyombo, na kwa sababu hiyo
Inawezekana.
Mm.
Na kama ndo anatolewa mahari, mahari yake ndo kama hivyo, dhahabu, shughuli, michango, vikoba, matokeo yake hana kitu. Na ndio utamkuta mwanamke kaolewa mume wa kwanza, mume wa pili, wa tatu anakuambia nataka godoro na kitanda.
Mm.
Kumbe huku kushapitia waume wawili huko au watatu, lakini unapokuja kumwoa anakuambia mahari yangu mimi godoro na kitanda, huku kishasoma nakotoka.
Mm.
Ndio inavyokuwa.
Sawa.
Na nafikiri Sheikh Rashid, hili jambo la mwanamke kupewa vyombo zamani, kununuliwa vyombo, na vile vyombo vilikuwa havinunuliwi kwa mahari tu.
Naam.
Kusema kweli, zamani wazee walikuwa wanatoa mchango mkubwa na wao, haikuwa pesa mahari tu, kwa sababu zamani na pesa mahari ilikuwa pesa kidogo sana.
Mm. Mm.
Wazee wenyewe na wao ndo wanatoa fedha nyingi kwa ajili ya kumtafutia mtoto wao vyombo.
Mm.
Kwa hivyo moja ya kupelekwa na vyombo kwamba angalau ikitokea bahati mbaya, maana ilikuwa kama bahati mbaya kuja kuachwa, asije akaachwa ikawa kaachwa kama kaachika kila kitu, hana kitu.
Mm.
Angalau aliwazike kwa vyombo, ana vyombo vyake, ana kitanda chake na kila kitu. Kwa hivyo akirudi nyumbani anarudi na vyombo vyake, kwa hivyo hasumbuki sana.
Kwa sasa kamishna, unakubaliana na mimi kuwa kuachika bila kuwa na vyombo sio busara?
Si busara, si busara hata kidogo
Mm. Biasha, raha ya kuachwa kikeri kije kipakie.
kabisa.
Ndiyo. Alafu wazee wa zamani walikuwa wananunua vyombo kidogo kidogo wenyewe. Na mwari wangu, na mwanangu, na mjukuu wangu, anatia mvunguni tu ile.
Inshallah. Mm. Leo.
Anatia mvunguni. Hata kaja kaolewa, hana shida tena vyombo. Lakini sasa hivi mtoto anakuja kuposwa, mama hana kikombe, hana sahani, hana chochote tena, anaanza kuhangaika.
Mm.
Ndio ile kitchen party, sijui kitu gani, hasara juu ya hasara.
Mm.
Unafanya shughuli kwenye holi, zawadi inatakiwa.
Tena unasema sasa, unaomba hasa zawadi ukija uje, sio kwamba zawadi inatakiwa, ukija uje na zawadi.
Uje na zawadi. Hana kitu mama mtu.
Maanake unalazimishwa sasa kwamba ukija uje na
Naam.
Uje na zawadi.
zawadi. Utamaduni mpya huu.
Mm. Harusi haijafanyika lakini kuna shughuli kama nne zishatangulia na zote za pesa.
Ishatangulia na zote za pesa.
Mm.
Sasa zamani wenye wao tu watu walikuwa tu wanaishi, basi mtu anapeleka mchango wake, wakiita change wengine, wanapeleka mchango wake mwenyewe, kikombe, glasi, kitu gani kitu gani.
Mm.
Sasa inategemea na yule mtu anaishi vipi pale mtaani au pale kijijini kwao, kama na yeye amekuwa na tabia hiyo, kwa sababu Waswahili wasema kupeana ni kikoa, toa na
Mm.
Tuone upewe.
wewe upewe. Kwa hivyo kama alikuwa anaishi hivyo, anaishi kwamba wenzake wakiwa na shughuli na yeye anatoa, basi alikuwa hata hana haja kununua vitu vingi, labda vile vitu vikubwa vikubwa, lakini mambo ya glasi, vikombe, sahani, nini, yote kwa mtoto mwanamke utakuta kwamba analetewa pale mpaka vinatosheleza.
No. Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa iko hivyo, na ndio utamaduni wetu na ndio uzuri wetu tulikuwa nao.
Mm.
Na hii ilikuwa pia hikma yake ni kwamba kuonesha mashirikiano makubwa tulionayo Wazanzibari, kwamba sote tunaishi kama ndugu, sio kama watu wa mbali.
Mm. Sasa tunaomba hitimisho lako leo Kamishna.
Sawa, niendelee tu kuwashauri wazee wenzangu, lakini vile vile na watoto wetu, turejeshe ndoa za kizamani,
Naam.
mradi hazivuki katika mielekeo iliyo mizuri. Yaani kwa ufupi, ndoa turejeshe ndoa za kizamani kwa kufuata utaratibu ulio mzuri.
Mm.
Yale ambayo tunahisi kwamba haya yalikuwa ni mabaya, hayafai, na si kwa maana kwamba kila kitu kilikuwa kizuri, yale tuweke pembeni.
Mm.
Lakini yale ambayo tunahisi kwamba haya ni mambo mazuri, kama tulikuwa tunayazungumzia leo, basi tuyarejeshe.
Mm.
Watoto wawape nafasi wazazi wao na wazee wao, na wao kuwa waamuzi katika ndoa yao.
So.
Isiwe hivi inavyofanyika sasa hivi kwamba mtoto yeye ndiye mwamuzi wa ndoa yake moja kwa moja. Hapana, Wawape nafasi na wazazi. Wazazi wakishauri kwamba haidhuru umesema kwamba unatamani umuoe fulani kwa mfano, kwa ni mwanamume, basi lakini sisi tunaona kwamba yule wazazi wake hawako hivi, wana tabia hizi na hizi na hizi, kwa nini usitafute mtoto mwingine? Watoe fursa kama hiyo, lakini siwe hii utaratibu kwamba mimi nasema huyu huyu, mkitaka ni huyu, hamtaki ni huyu, na kama mkinikatalia huyu basi najua cha kufanya. Hatuko hivyo sisi Wazanzibari.
Naam.
Watoto wanatakiwa watiifu kwa wazazi wao kama tulivyosema hapo mwanzo. Asante sana.
Tatu. Biasha hivi.
Mie naomba wazee wenzangu, vya kale dhahabu tuvirejesheni, tukae tuzungumze na watoto wetu, na watoto wawe wasikivu kwa wazee wao.
Naam. Naam. Naam.
Ya nyuma tuyarejesheni, ndio tutapata kwenda vizuri.
Inshallah.
Mitandao tuiache, maana mtu anajiona kwenye mtandao huko wenzetu miaka 18 tena yuko huru, na mie nifanye ninavyotaka.
Naam.
Sivyo, tunapotea, tunapotea.
Naam.
Hilo ndio langu.
Asante, nakushukuruni sana.
Nashukuru sisi.
Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu umefaidika kupitia kipindi hiki cha utamaduni wetu kutoka hapa Al Fatah TV Online, na tukizungumzia juu ya mada ya harusi na misiba. Hii ni mada pana. Kipindi kinachokuja inshallah wiki ijayo tutakuja kuzungumzia misiba na utaweza kufaidika na mengi pia katika kipindi hiki inshallah. Tuko naye Dr. Omar Salim, kamishna wa idara ya utamaduni hapa Zanzibar, lakini pia Biasha Khatib Hassan, mkuu wa kikundi cha utamaduni mstaafu, na mimi ni Rashid Salim Hamed. Usikose kuwa nasi wiki ijayo tena panapo majaliwa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.